Wakati Mungu anataka ukue, anakufinyanga, sio kwa starehe, bali kwa maumivu, sio kwa kukupapasa, bali kwa kukukamua. Anakuacha uhisi umepotea ili uanze kumtafuta yeye. Anakuvunja kama mfinyanzi anavyovunja chungu kilichoharibika, ili akiumbe upya na kuongeza thamani yake. Anakuchosha ili akutoe kiburi, hofu na kujitegemea, na akujaze imani na nguvu mpya. Anakutenga na kukufanya ujisikie mpweke, si kwa sababu amekupuuza, bali ili azungumze nawe katika utulivu, kama alivyofanya kwa Musa jangwani. Anachelewesha majibu, si kwa sababu amekunyima, bali anataka kukuza subira yako, kama Ibrahimu alivyongoja kumpata Isaka. Anafichua udhaifu wako ili uache kujifanya mwenye nguvu na uanze kumtegemea yeye kabisa. Anaruhusu ukataliwe ili ujue thamani yako iko kwake, si kwa maoni ya watu. Anakupeleka kwenye dhoruba, si kwa sababu anataka uzame, bali anataka akufundishe kutembea juu ya maji kama Petro. Kwa hiyo nakusihi, usivunjike moyo. Haujapuuzwa, unatengenezwa. Haujasahaulika, unachomwa na kusafishwa ili uwe dhahabu safi.